Katikati mwa maandamano tangu siku ya Jumapili, eneo hili jirani, maelfu waliandamana katika mitaa wakimtaka Rais Pierre Nkurunziza asiwanie tena muhula wa tatu. Amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2005 na wapinzani wake wanasema katiba haimruhusu kugombea tena urais. Serikali imepiga marufuku maandamano na polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi na kurushia risasi za moto hewani kutawanya watu. Hivi ndivyo raia wa Burundi walivyoonyesha ghadhabu zao kufuatia uamuzi wa Rais Pierre Nkurunziza wa kuwania muhula wa tatu kuwa rais. Raia wengi wa Burundi wanasema kwamba rais amekiuka sheria kwa kuwania muhula mwingine kwa kuwa tayari amehudumu mihula miwili. Wengi wanasema uamuzi huo huenda ukatumbukiza taifa hili kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe.
Maandamano yanaanza leo, haiko leo tu, maandamano ilikuwa ilianza tangu wiki jana, hivi itaendelea mpaka siku rais mwenyewe ataamua kusema kama amesimamisha kuchagulisha kula la tatu hapa nchini Burundi.
Have anasema babake aliuawa siku ya Jumapili usiku.
Atashe.
Baba yangu aliondoka kwenda kazini kama kawaida. Alirejea kutoka kazini kama saa 1 jioni hivi, na hapo ndipo akaangukia mikononi mwa kundi la wenye nia mbaya, wakamdhuru, japokuwa hakuwa na matatizo na mtu yoyote.
Arya masaha nyene ahora atahirako mu masaha moya, niho yaciye agwa mu kagwi k'abagizi ba nabi, baramugirira nabi.
Mama yetu pia hajulikani aliko.
Uvamizi wa raia wenye silaha uliripotiwa kutoka usiku katika maeneo jirani kulikokuwa na maandamano. Wengi wana wasiwasi wanachama wa Imbonerakure, jumuiya ya vijana wa chama tawala, huenda wanahusika. Wakati hali tete inazidi kupanda, ndivyo na vikosi vya usalama vinazidisha msako. Kituo cha binafsi cha redio chenye wasikilizaji wengi zaidi RPA kilifungwa na polisi kikituhumiwa kuchochea maandamano. Waandamanaji kwa sasa wanasema wamejiandaa na wako tayari kwa maandamano zaidi.